Mtazamaji wangu, umeamkaje asubuhi ya leo? Ni matumaini yangu ya kwamba mahali popote pale ambapo unatupata ukiwa kwa asubuhi ya leo umeweza kuamka ukiwa salama. Na bado huwa ninakuulizia tu, hata kama unaweza kuwa umeamka ukiwa katika hali ya aina gani. Wengine wanaweza kuwa mmeamka mkiumwa, wengine mnaweza kuwa mmeamka mkiwa mnalia, wengine hata mnaweza kuwa mnatazama mkiwa katika hospitali. Mnatuuliza, mnajiuliza, mbona haya niweze na kuyapitia? Bado Mwenyezi Mungu anakupenda hata kama unapitia lipi, hata kama ni changamoto za aina gani ambazo unazipitia. Mwenyezi Mungu anakujali, Mwenyezi Mungu anakufikiria na anakufikiria mema. Ataweza na kukutimizia. Na hiyo hali ambayo unaweza kuwa unapitia na ambayo ni ngumu, wakati utafika na ataweza na kukutoa pale, na utaweza kuwa ni wa msaada kwa wengine, na utaweza kuwa unatoa pia ushuhuda kwa wengine. Basi kwa asubuhi ya leo ninakukaribisha katika hiki kipindi cha Manyunyu ya Baraka ambacho ninajua kabisa huwa unakipenda, maana kuna mahali huwa kinakufikisha hata nawe unajisi ya kwamba umeweza na kuendelea na kupokea nguvu mpya. Kwa asubuhi ya leo, karibu mtumishi wa Mwenyezi Mungu Pastor Esther Kituva akaweze kuendelea na kutuinua kiroho na pia kuendelea na kutuongezea matumaini katika maisha ambayo huwa tunaishi katika uso wa dunia, kupitia neno lake Mwenyezi Mungu ambalo ninajua ya kwamba litakuwa ni la baraka kwetu. Karibu.
Karibu mtazamaji wangu siku ingine ya furaha ambayo Mungu ametujalia kuwa nayo, na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Unjambo. Tuombe ni kwa ajili ya neno la Mungu. Mtakatifu Mungu wetu, tunakuinua, tunakutukuza, tunakuhimidi asubuhi ya leo kwa maana unastahili. Tunatubu mbele zako, utusamee jambo lolote ambalo Mungu linaweza tufanya tusisikie mapenzi yako. Tusamee, tutakase kupitia damu ya mwanao Yesu Kristo. Tukumbalie neno lako ili Mungu tusindi kujawa na furaha na amani katika mioyo yetu. Nena nami kama chombo tu na tubariki sisi sote ili tuweze kuishwa katika mioyo yetu. Katika jina la Yesu Kristo, Bwana aliye Mwokozi wetu. Amina. Kitabu cha Methali sura ya 16 mstari wa 3. Biblia inasema, mkabidhi Bwana kazi zako na mawazo yako yatathibitika. Mkabidhi Bwana kazi zako na mawazo yako yatathibitika. Mtazamaji wangu, tunaendelea na kuyaangazia mambo yaliyo bora ya kukuza mafanikio na sifa njema mbele za Mungu. Na tuliona jambo la kwanza ni uteua, tukaona jambo la pili ni kuchukia uongo. Na asubuhi ya leo jambo la tatu ambalo tutalijua ni ile hali ya kuweka kila kazi mikononi mwa Mungu. Maana mahali tumesoma Biblia imesema mkabidhi Bwana kazi zako. Na hilo jambo tunaona ni jambo ambalo linafurahisha Mungu sana. Na hivyo kuna haja ya kusipeana kazi zetu kwa Mungu. Kwa maana unapofanya hili jambo unaonyesha ya kwamba wewe umeweka msingi wako na imani yako katika ufalme wa Mungu. Ni kuonyesha ya kwamba unaposikabidhi kazi za Mungu zako mbele za Mungu, ni ile hali ya kuonyesha ya kwamba mimi nimeiweka misingi yangu na imani yangu katika ufalme wa Mungu. Hii ni kuonyesha ya kwamba mimi kama mcha Mungu ambaye ninataka kuwa na mafanikio na sifa njema mbele ya Mungu, nimefanikiwa kwa njia njema, niko na sifa njema mimi kama mwanadamu. Hiyo wakati unakabidhi kazi zako mbele za Mungu, unaonyesha ya kwamba wewe uko katika ile hali ya kuwa misingi yako na imani yako iko katika ufalme wa Mungu. Na tunaona ni jambo la maana na la busara sana kupatia Mungu nafasi katika kazi ambazo unasifanya.
Na tunaona pia ni onyesho la tumaini ndani ya Mungu. Wakati mwingine tunaona sisi kama wacha Mungu na watu ambao tunampenda Mungu, hali yetu na maisha yetu ya kila siku tunamtumaini Mungu, lakini palipo na matumaini ni lazima tuonyeshe kwa ishara ya matendo yetu. Na wakati mtu amemkabidhi Mungu kazi zake na ameonyesha hilo jambo linaonyesha ya kwamba ameweka tumaini lake ndani ya Mungu, kuna mambo ambayo atayafanya. Jambo la kwanza, anaposifanya zile kazi na akifanikiwa, maana tumaini lake liko kwa Mungu, anakumbuka ninapaswa kutoa sadaka. Anakumbuka ya kwamba ninapaswa kumtolea Mungu fungu la 10. Anakumbuka ya kwamba katika zile kazi ambazo tunazifanya, miradi ya kuchangia ili kazi ya Mungu iendelee, anakumbuka ya kwamba kuna haja ya kusifanya, na anatoa na anafanya kwa furaha na amani. Wakati amezikabidhi kazi za Mungu, ukikabidhi kazi zako mbele za Mungu, unapata ule moyo hata wa kusaidia wale ambao wanahitaji msaada wako. Hiyo ni kumaanisha, mtazamaji wangu, ni lazima tukubali kusikabidhi kazi zetu mbele za Mungu, ambalo litakuwa onyesho ya kwamba tunatumaini ndani ya Mungu. Ninatoa nikijua hakika kazi ambazo nitaendelea kuzifanya, Mungu atazidi kuzibariki na Mungu atazidi kunijazia. Na tunaona ya kwamba tutaweza kuzipeana kazi zetu mbele za Mungu kwa njia ya kuchukua ushindi wetu wote, ushindi wako wote unauchukua, kushindwa kwako kote. Maana sio kila jambo tunaanzisha tunamaliza salama. Wakati mwingine tunaanzisha biashara inaanguka. Wakati mwingine tunaanza mradi fulani unakwama kwa sababu ya mapato. Kwa hivyo tunaona ya kwamba ukichukua ule ushindi wako, mambo ambayo umeyafanya ukafanikiwa, na pia yale ambayo umeyafanya na hujafanikiwa, kila kitu ukichukua mpango hata nini mbele za Bwana na uweke kwa Mungu, utaweza kuombea kila siku. Hautapata kuchukia jambo ambalo limefanyika kwako. Utakuwa unafurahia njema na mbaya. Utafurahia kila kazi ambayo umeifanya, na sana sana utafurahia mbele za Mungu, na hilo jambo litaweza kukupatia kumuomba Mungu kila siku. Hivyo tusipeleke kazi zetu mbele ya Mungu. Kila jambo ambalo unalifanya, hakikisha umeliweka katika maombi. Ni ajabu sana kuona hata wale wanamcha Mungu wanachukua nafasi, shetani anawadanganya. Badala ya kumuomba Mungu, wanatafuta mambo wanayafanya, mambo ambayo hata yampendezi Mungu. Hivyo na kuomba mtazamaji wangu uweze kujifunza kuombea kila kazi ambayo unaianza. Na wengine ni wema sana, hata wanaalika wachungaji wawaombee, na hivyo ni vizuri sana. Lakini ni ajabu kuona mtu ameleta mganga akuje amuombee jambo ambalo analianzisha, iwe ni mjengo, iwe ni kazi ya mahali umeajiriwa, unatafuta wengine wanaenda hata kwa mganga. Mtazamaji wangu, si hivyo. Ili uweze kuwa na kukuza mafanikio na sifa njema mbele za Mungu, ni lazima uhakikishe kila kazi ambayo unaifanya, unapoianza, unakaa katika maombi na unaiombea. Na jambo ambalo ningeongea la mwisho ni kutafuta majibu kutoka kwa Mungu. Kama umeanzisha mradi na hujafaulu, tafuta jibu kutoka kwa Mungu. Unataka kuanzisha mradi, muulize Mungu kwanza. Mwambie Mungu, nitangulie, nionyeshe njia, maana mimi sijui. Na hivyo mtazamaji wangu, Mungu atazidi kuonekana kwako. Utakuwa na amani, maana utapata matokeo mema. Mungu wetu hawezi akatuachilia. Na hivyo ni lazima ajibu maombi yetu, maana anatupenda. Hivyo utakuwa na amani. Ukimwalika Mungu, ukimkabidhi Mungu kazi zako, utakuwa na amani, utapata amani na pia matokeo mema.
Na pia Bwana ataziongoza hatua zako zote. Biblia imesema mkabidhi Bwana kazi zako na mawazo yako yatathibitika. Na hivyo utafurahia ukiona Mungu ameandamana nawe katika kila kazi ambayo unaifanya. Mtazamaji wangu, unapojiandaa kuenda kazini, wengine najua mnaenda mashambani, mahali ambapo unaenda asubuhi ya leo, hakikisha umemkabidhi Mungu hiyo kazi yako ambayo unaenda kuifanya. Na utaona Mungu vile atakuinua, vile atakutendea mema, na vile atazidi kujidhihirisha kwako. Mungu akubariki sana mtazamaji wangu. Tuombe. Mwenyezi Mungu, tunakushukuru ni kwa ajili ya neno lako ambalo li hai siku zote. Asante ni kwa ajili ya kunena nasi, na tunafurahia vile umenena nasi ya kwamba Mungu, ili tukaweze kuwa na mafanikio, tukayakuze na pia tukakuze sifa njema mbele zako. Mwenyezi Mungu, neno lako limetufundisha tuweze kusikabidhi kazi zetu mikononi mwako. Hivyo tunakuomba Mungu utusaidie, na kwa uwezo wa Roho Mtakatifu Mungu tunaomba neema yako ishuke kwetu, ili jambo likawe la maana katika mioyo yetu. Tuweze kukutukuza, tuweze kukualika katika kila kazi ambayo tunaifanya. Usitupee nafasi ya kumpatia yule ibilisi nafasi katikati yetu, bali Mungu tawala mioyo yetu ili tuzidi kukutukuza na hata kuliinua na kulihimidi jina lako. Katika jina la Yesu Kristo, Bwana aliye Mwokozi wetu. Amina.
Kuweka kila kazi mikononi mwa Mungu. Hilo alimaanisha kwamba wakati ambapo umemkabidhi Mwenyezi Mungu zile mipangilio zako ama yale yote ambayo umeweza kupanga kuyafanya, ama yani kumkabidhi ile kazi ambayo umepanga na kuifanya. Si kumaanisha ya kwamba unamkabidhi tu ama unaomba tu na unaacha ili Mungu akaweza na kukufanyia ama na kukutendea. Mbali ni kumaanisha ya kwamba unaweka hiyo mpangilio yote mbele zake na unaendelea na kutia bidii katika ile kazi ili ukaweze kuona matunda mema na ili ukaweze na kufaulu. Hivyo basi ukiweka hizo kazi zote ama mipangilio yote mbele zake Mwenyezi Mungu, endelea na kutia bidii, endelea na kufanyisha yani hayo mafikira yako kazi ili ukaweze na kufaulu, ili ukaweze kuona kile ambacho umeweza na kuanzisha, ukaweze kuona kikifaulu, ukaweze kuona ukiwa na ushindi, ukaweze kuona matunda mema. Tuendelee na kumkabidhi Mwenyezi Mungu kila kitu, mipango yote, kazi zote katika mikono yake, na hakika tutaweza na kufaulu. Mtumishi, tumeshukuru ni kwa sababu ya hilo neno. Barikiwa sana na Mwenyezi Mungu aendelee na kukuongezea. Nawe mtazamaji wangu, mahali popote pale utaweza kushinda ukiwa yale yote ambayo utakuwa unayatenda, Mwenyezi Mungu akuongoze. Mwenyezi Mungu aendelee na kukubariki na abariki kazi ya mikono yako. Bye bye.